Goli Mpanzu kutupia goli tukajua tumepata matokeo. Dakika ya mwisho amerudisha watoto, tunalalala, inauma.
Matokeo kwanza umepokeaje?
Matokeo sijalizika nayo kulingana kila siku hadi siku inavyozidi kwenda. Timu inakuwa ni mbovu kupitiliza. Unajua sisi mashabiki tunapambana, yani bado timu iko katika moyo wetu. Lakini sasa moyo unakata tamaa, yani tunakata tamaa kulingana na matokeo ambayo ni mabovu siku hadi siku. Hatuwezi kuvumilia kila siku vitu kama hivi vinaendelea. Sasa hatujui tatizo ni nini. Tushabadilisha makocha wangapi mpaka dakika hii? Bado tatizo ndo lile lile. Yaani kwamba baada tunabadilisha makocha kwamba tunajua kwamba tutapata matumaini, matumaini yanazidi kufa. Sasa sijajua shida ni uongozi, shida ni wachezaji, haifahamiki. Timu labda inahitaji maombi.
Ona ni mashabiki ambao wametoka uwanjani, furaha pengine sio ambao walikuwa wanatarajia. Kiongozi, mambo vipi?
Safi safi safi.
Jina lako?
Naitwa Tony, vipi kaka?
Matokeo umepokeaje? Sare ya 1-1.
Matokeo sio mazuri. Timu yetu bado sana. Nashangaa kwa nini wameamua tucheze saa 10, kwa sababu fitness ya wachezaji wa kwetu ndio ya ovyo zaidi. Wachezaji wanatembea kabisa uwanjani. Hamna kitu chochote cha maana yani.
Mechi hii mlikuwa mnajua kwamba lazima mshinde leo.
Tulikuwa tunajua angalau tatu.